Wanakutafuta wakuangamize, lakini Mungu ameniweka mbele yako, ananithibitishia ya kwamba atakulinda kwa hili neno, kwa jina la Yesu. Mpaka Yesu anakuja, mpaka Yesu anakutokea, wewe amekuwekea ulinzi wake. Na ndio maana nasema Baba, naondoka katika ulimwengu huu, ila siombi hao waondoe, ila nachoomba Baba, hawa walinde. Na mimi ninaamuru kwa jina la Yesu, pamoja na hizo chokochoko, pamoja na hao majirani, kukurudishia haki zako, na ili haki zako zionekane, Bwana atawang'ofoa, atawakata makoromeo majirani zako. Unajua unafanya biashara, lakini pale unapofanya biashara unao majirani. Wewe unamwabudu Mungu aliye hai, wao wanaabudu shetani, wanaabudu devil worshiper. Bwana ananiambia anakwenda kuwaondoa kwa jina la Yesu Kristo. Na biashara yako itastawi, na biashara yako itanawiri kwa jina la Bwana. Haleluya! Sema Bwana Yesu, hili neno ni la kwangu. Nimekuambia hatua za kuangamiza mamlaka za giza katika kaya, duka lako, mwili wako, afya yako. Sio mimi nayesema, tukumbushane vizuri, tukumbushane vizuri. Neno linasemaje? Anasema jirani zangu wabaya, jirani zangu wote wabaya, wote, sio mmoja, ni wote. Unajua, unaweza kuwa na jirani, unaishi naye, unakaa naye, haumjui, lakini neno hili linapenya kwa jina la Yesu, linatembea kwa jina la Bwana. Wewe utashangaa jirani zako wanaondoka, wanafutwa kwenye historia. Na ninataka umtukuze Mungu aliye hai, aliyekuleta kwenye ibada ya leo. Waliotaka kuangamiza, waliotaka kukua, ninawarejeshea ile mauti kwa jina la Yesu. Kwa sababu na kokoto tunawapelekea. Yaani utasikia yeye mwenyewe anasema, kwa kelele hizi, kwa mawe haya, hapa bora niondoke. Wewe unahesabu ndio wale Bwana alisema, ndio wale Bwana alisema siku ya Jumatatu. Pale unapofanya biashara pale kuna watu natuma roho itakayokwenda kulisumbua jitu. Kuna wale chuma ulete wale, ninaituma roho kwa jina la Yesu aliye hai, roho itakayowasumbua, itakayowafanya wahame, wataondoka. Hata kama unawahurumia wewe ni ndugu zako, wataondoka. Aliyekuambia uje humu ni nani? Aliyekuambia uje hapa ni nani? Hata kama ni mumeo ataondoka. Wewe utakukae na hilo chawi la nini? Hata kama ni mkeo ataondoka. Wewe utakukae na hilo chawi jitu la nini? Oh, yanaondoka, yanaondoka, yanaondoka kwenye maisha yako, yanaondoka, yanaondoka, yanaondoka. Majitu kama hayo kwenye maisha yako yanaondoka, yanaondoka. Wewe usinitanie, wanaondoka. Hata majirani tunaokaa nao hapa jirani, ninakuhakikishia wewe, amini usiamini, na hapa wanaondoka. Wanaonisumbua hata mimi wote wanaondoka. Ninawaona kwenye ulimwengu wa roho, wanabeba virago vyao, wanakusanya vyombo vyao, wanaaga, wanaanza kuondoka, wanaanza kutembea, wanaanza kwenda. Imani lazima uwe kama umevurugika hivi, unaelewa? Nasema andika. Unaandika nani? Andika wewe, andika. Unajua unaandika nini? Tatizo hauna ufunuo hata mmoja, unashindwa kuandika. Lakini kuna mambo yanakutesa, kuna watu wanakutesa, unashindwa kuchora hata bujina tu, au unakaa tu, Baba kwa jina Yesu, ashindwe, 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 ashindwe. Nakwambia andika dada, mwandike aliyekuibia, mwandike.
Mtu anashindwa. Yaani wewe unakereketwa mpaka unafika hapa. Unashindwa hata kumwandika hata jina tu. Alafu ukitoka hapo usikie. Alafu na wewe kwenye msiba unakuwepo. Eshu. Naona kuwepo. Moyoni unajua usemi, unasema umenitesa sana, nenda, nenda. Alikuwa ananiambia mwanangu mmoja, baba ulipiga maombi fulani hapa. Kuna mtu alikuwa anatesa kijiji na sisi ametuonea. Amekata moto. Anasema wanakijiji wamechimba shimo mpaka wameyakuta maji. Yaani maji yanajitokeza hivi. Ndio anaenda kuwekwa sasa huyo jamaa. Sasa bahati nzuri serikali ipo. Sasa nyie vijana tunamwombea msamaha. Yaani mpaka akaombewe msamaha adui yako. Lakini ndiye ashakata moto. Jamani nawaambia hivi, kuna watu wasipokata moto hayaendi. Nakwambia hayaendi, mimi nisikilize. Kuna watu lazima wakate moto. Narudia kusema, andika majina yao. Andika majina yao. Amen. Na yule jirani. Alafu nampa siku hizi. Sisi tubaki tunasumbuka sumbuka bila tusumbue visisimizi. Vimba. Vimba na wewe vimba. Vimba na wokovu ulioupata, vimba. Vimba, tembea kama mnene. Hauna pesa lakini ona unazo. Unajua tunamiliki kabla hatujapata, ndio imani. Yaani unakamata, unaendesha gari kabla haijaja. Wewe dada, ndoto zako kwa nini zinakufa kiasara hivyo? Zinakufaje ndoto zako? Mbona ulikuwa na maono? Na kurudishia kwa jina la Yesu. Na kurudishia maono yako kwa jina la Bwana. Na kurudishia kwa jina la Yesu. Jina lako, jina lako la baba yako, la babu yako. Mangapi hayo? Niulize, kwa nini wanatafuta majina mangapi hayo? Matatu. Kwa nini? Kwa sababu wanajua wakikua wewe, wanaangalia kwanza baba yako, yani shangazi zako, baba yako, upande wa baba yako na mama yako hapa, wana uwezo wa namna gani kukupigania ukianza kulogwa, wasije wakavamia mahali, kumbe hilo jitu lina watu ambao baada ya kumloga watasema hapana, tukubali huyu tunapeleka kanisani akapigwa fire. Wanaelewa hata wenyewe, wanajua lazima wasome nyota ya ile jina la pili, hawavamii tu, wanasoma wakiona ni wazembe wazembe, wanaisoma ile nyota kwamba hawa kwa waganga wa kienyeji. Sasa wanajua kwa waganga wa kienyeji hawa tumemaliza hii. Maana nikwambie, mganga wa kienyeji na mchawi baba yao ni huyu. Sikia misikio yako wewe, uelewaji wewe. Si wanaenda kumkodi tu pale. Mungu hawezi akaruhusu ufe kwa sababu ya kukodiwa au kwa sababu ya kuhongwa. Mganga anahongwa. Nielewe. Nielewe tu bure, mganga anahongwa. Lakini sisi, mimi na wewe, ni kazi yake, ni kazi ya mkono wake Mungu Baba aliye hai. Hawezi akahongwa kwa ajili ya kijinga, ajili ya ujinga. Kwa wakisoma huyo baba, wakisoma hao ndugu, upande wa kina shangazi, upande wa kina baba, hawa wanaweza kapeleka mchungaji Fadhili. Hapa akija mtu ngome imedunda.